Mama Samia Suluhu Hassan ananyanyasa Wakristo kabisa, anawanyanyasa kabisa. Sahii kuna padri anaitwa Kitima. Kitima kuna kipindi alishikwa, sahii tena anatafutwa, mpaka wale wajambazi wanataka kumuua. Mama Samia Suluhu ashawaweka tayari, wako kwa hoteli mahali fulani. Haya, hiyo mambo ya Kitima tutaendelea nayo. Before ama kabla ya uchaguzi, tuliona Mama Samia vile alikuwa anahangaisha Wakristo. Mama Samia aliteka Pastor Gwajima. Mama Samia alikuwa anateka watu Wakristo, wengine wanapotea kabisa, mwili yao ndio zinapatikana. So Mama Samia Suluhu Hassan, mimi nakwambia hiyo vita umeanza, huwezi maliza. Na ujue ya kwamba hiyo nchi Tanzania bila msaada kutoka nje huwezi faulu, huwezi endelea. So mi kitu naweza ambia watu wa Tanzania, hii vita Mama Samia ameanza ni ya Wakristo na Waislamu. Hii ni vita ya kidini. Mama Samia Suluhu anasukumwa na Waarabu. Waarabu ndio wanamsukuma. Waarabu wanataka Tanzania ikuwe Waislamu tupu, na hatuwezi kubali kitu kaa hicho. Hatuwezi kubali kitu kaa hicho. Hatutakubali. Tanzania iko Afrika. Tanzania iko East Africa. Hatuwezi kubali Waarabu watoke huko wakuje wa control Tanzania. Tabia za Waarabu tunawajua. Tunazijua zote tabia za Waarabu. Angalia Somalia, nini inaendelea? Nchi sio nchi. Angalia Sudan, nini inaendelea? Na hiyo Sudan bado nchi za nje Wakristo wanajaribu juu chini Sudani kuwe sawa. So Mama Samia, hiyo tabia ya Waarabu hiyo tunaondoa Tanzania kabisa, Mama Samia. Sawa, acha tukuje kwa hii issue ya nani? Issue ya Padri Kitima. Padri Kitima kuna wakati alishikwa. Na wale ambao walishika Padri Kitima, wale ambao walimteka wanajulikana, sio hata wajulikani tena, wamepangwa. Washapangwa kwa kipindi kingine tena wakuje wamuue Padri Kitima. Lakini Mama Samia Suluhu, acha nikwambie, hayo tabia yote, hayo maneno yote unaendelea nayo, tunazijua zote, tunayajua. So wewe fanya mambo mengine yale ambayo yanaweza faidisha mwananchi, mwananchi anaweza faidika nayo. Lakini hii tabia yako ya kuua watu, kuteka watu, kufunga watu, unafunga watu kwa sababu ya nini? So Padri Kitima, kuna wale ambao washapangwa tayari watakuua. So ukwe chonjo Padri Kitima, kwa chonjo kabisa. Na Mama Samia Suluhu, sisi tunakuangalia vizuri sana, tunakuangalia kwa umbali sana. Shajua kila kitu inayopangwa huko. Na mbona Wakristo peke yao wanashikwa, wanatekwa, wanafungwa? Hebu tuonyeshe Muislamu mwenye ako rimandi sahi. Tuonyeshe Muislamu mwenye ako rimandu sahi. So Mama Samia Suluhu, mimi kitu naweza kuambia, maandamano iko, maandamano iko. Ukubali, ukatae, maandamano iko. Na tumeona vitisho sana, unatutishia, unatutishia. Na kitu mimi naweza kuambia, utuwezi. Utuwezi wewe, utuwezi. Hautatuweza. Na mimi naambia watu wa Tanzania, najua saa hii kila mtu ako na bango lake.
Kila mtu ako na bango lake. So tunataka kesho saa 12, saa 1 wakati shapambazuka, unaona kila mahali, unaona kila mtu. Adui akikuja unamuona. So tunataka kila mtu akuwe na bango lake. Akishakuwa na bango lake, kila mtu unatembea kwa rodi. Maandamano ya amani, hatutaki vurugu. Alafu mapolisi pia, wacha niwaambie, wacheni kurusha tear gas kwa waandamanaji. Wacheni kupiga watu wa maandamano risasi. Wacheni kupiga watu wa maandamano na marungu. Sisi tunataka maandamano ya amani kwa sababu maandamano iko kwa katiba. Kama hujaridhika na yale ambayo inafanywa na serikali, unakubaliwa kutoka nje, unakataa maneno kama hayo. Na kukataa maneno kama hayo, unatoka na bango lako, unachora yale maneno hutaki, huyataki hayo maneno, alafu unatoka nazo, unaenda nayo kwa barabara, unaonyesha serikali, ndio haya maneno sisi hatutaki. Sasa serikali au viongozi ama kiongozi Mama Samia Suluhu, kama atakuwa na masikio, atakuwa na akili, atasikia, na kama hana, tutamfundisha kusikia. So this time round, enough is enough. Mama Samia Suluhu lazima aende, lazima aende. Na kwa nini maandamano inafanywa Tanzania? Kitu cha kwanza, tunataka sheria upya kwa zile sheria za uchaguzi. Tunataka reforms yani reforms zikue. Baada ya hiyo, hiyo ni number 1. Number 2, tunataka Mama Samia Suluhu Hassan apeane mili ya wale ambao waliuawa baada ya uchaguzi ya tarehe 29 mwezi wa 10. Tunataka mili, familia wapewe, waende wazike. Ya tatu, tunataka mabadiliko nchini. Tunataka vijana pia wapate kazi. So Mama Samia Suluhu, wewe inafaa ujiuzulu. Ukishajiuzulu ndio watu warudi kwa uchaguzi na reforms mpya. Na reforms. Wewe jiuzulu mwanzo ndio watu warudi uchaguzi. Ukishinda sawa, tutakuunga mkono, lakini kwa saa hii wewe sio president, wewe sio rais wa Tanzania, na hatuwezi kubali maneno kama hayo. Watu wa Tanzania, kwa hayo machache mimi asanteni sana. Mimi naitwa William Jahome. Ukisha watch video, subscribe, comment, like, then share. Thank you very much.